Kama wengi tujuavyo, timu nyingi na kubwa hutamani kuingia katika michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kwa kusudi la kutengeneza pesa ama tunaweza tukasema mkwanja. Timu kiujumla hutaka kutengeneza pesa na wachezaji hutaka kutengeneza pesa kutoka kwenye bonus za timu. Moja kati ya klabu kubwa na inayoshiriki michuano hiyo ya kitaifa ni Simba Sports Club, na Simba imekuwa na tabia ya kushiriki michuano hiyo mara kwa mara. Huu ni msimu wa 4 mfululizo Simba wakishiriki katika michuano ya kimataifa. Lakini kutokana na ripoti za Mwanaspoti zinasema ya kuwa bonus za wachezaji wa Simba kwenye michuano ya kimataifa zimepunguzwa. Mwanaspoti limejiridhisha. Msimu uliopita Simba ilitamba kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini msimu huu imeteleza na kunasa kwenye shirikisho ambalo mambo ni tofauti kidogo, kuanzia kwa waandaaji mpaka klabu. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika, wachezaji wa Simba wakishinda ugenini walichukua shilingi milioni 200 kama bonus walipotoka sare. Mechi za nyumbani walikunja shilingi milioni 100 na sare walipewa shilingi milioni 50. Uchunguzi wa Mwanaspoti umejiridhisha kwamba bonus hizo msimu huu zimepunguzwa kwa kile kilichoelezwa kuwa ni sababu za kiuchumi pamoja na fedha za mashindano husika. Simba wakishinda nyumbani kama ilivyokuwa dhidi ya ASEC Mimosas ni shilingi milioni 60, wakitoka sare wanapata shilingi milioni 30. Wakishinda mechi ya ugenini wanapewa shilingi milioni 100 na sare shilingi milioni 50. Hizo ni ripoti kutoka kwa Mwanaspoti, jinsi gani amejiridhisha kuhusu kupunguzwa kwa posho za Simba kushiriki katika michuano hii ya CAF Champions League. Lakini klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba itakwenda kumenyana na klabu ya USGN ya nchini Niger siku ya Jumapili majira saa 1 usiku, ukiwa ni mchezo wa pili katika michezo yao kwenye CAF Confederation Cup. Endelea kuwa sehemu ya Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani, ila usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa hizi zikiwemo za burudani na matukio mbalimbali yanayojiri katika nchi yetu. Jina langu ni Singo Kimbwereza.